Na kutoa mchango wako katika awamu hii bila shaka kadri tunavyoelekea tamati. Tunaomba ungane nasi hadi tamati. Na tumekujuza kuhusiana na IMF Bank. Hii ni shirika la fedha ulimwenguni, inaitwa International Monetary Fund, ndio jina yake.
Mhm. Monetary pesa.
Ndio jina yake hii.
Mhm. Mhm.
Mara mingi hufadhili bara la Afrika ama nchi la Kiafrika, mara mingi huwa ni vile, na mara mingi Ramla, kama unavyojua kuhusiana na IMF, mara mingi ukienda kukopa mtu, hata mimi nikuja kwako ama uende kwa Madina, uketi naye chini, mwambie haya, nikope moja mbili tatu, mwambie haya, inshallah na kukopa ndio, but yes, niko na rules and regulation, terms and conditions apply, lazima.
Mm. Mm. Mhm. Naam. Mhm. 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 Na kukopesha yani. Mhm. Ehe. Lazima, lazima, lazima.
Yeah.
Mhm.
Kwa hivyo IMF pia hutoa masharti yake.
Mhm.
Sasa hii IMF hutoa masharti kwa nchi, as a country, as a government. Government ya Kenya, masharti tunapatia 2 billion shillings kwa mfano, masharti yetu ni 1 2 3. Bei ya mafuta ifike hapa, bei ya bidhaa ifike hapa, ndo deni hii tulipwe kwa wakati ufaao.
Oh, okay.
He. Umeelewa sasa?
Nime...
Ndo mara mingi hali huwa hivyo.
Mhm.
Mara mingi hali huwa hivyo.
Naam.
Sasa Wakenya wako katika hali ya
Mhm. Na umesema wana target Africa.
mara mingi ni Afrika.
Mara nyingi ni Afrika.
Mara mingi.
Rules and regulations.
Unajua mzungu akikopa anarudisha haraka sana.
Mhm. Mm.
They know how they do it.
Mm.
Na wanajua labda hawa pia hawana conditions and terms.
Lakini ya Waafrika ita take a bit of time. That means zile interest charge zao pia ziko juu.
Exactly.
Okay.
The longer the time, the more interest you pay.
Mhm. Mhm.
Obviously, katika biashara ni hivyo.
Yes.
Ukiketi sana kabla hujalipa deni, Kiislamu hakuna, lakini kama ni yes, yao ni naam.
Yao si hii si country ya Kiislamu. Mhm.
Majuzi tu walipa shilingi bilioni 300 ya Eurobond.
Mm. Mm.
Interest haikuwa deni hata interest tu wamelipa.
Ni interest tu. Mhm.
Ndio ile deni, ile interest isizidi kupanda ama ile riba izidi kupanda.
Mhm.
Kwa hivyo IMF imetoa bila shaka mambo mengi na shinikizo yao imetoka katika serikali kuu. Kumbuka mwaka 2022 alivyokuwa ameapishwa rais wa tano wa taifa hili, Rais William Ruto, aliweza kutoa ile subsidy katika bei ya mafuta, akaondoa iliyowekwa na serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Alipoiondoa, bei ya mafuta ikashuka haraka haraka sana,
Ikaanza kupanda maradufu, shilingi 10 kila mwezi.
panda mara tuliambiwa mpaka itafika shilingi 300 karibuni,
Tulikuwa tumeambiwa by April this year mafuta ilikuwa inatarajiwa kufika 300 per liter. Mhm.
mpaka sasa hivi tuko katika hali ya sintofahamu.
Mhm. Mhm.
Sasa IMF imeweza kutoa shinikizo yake, akasema mbona mnaweka hii subsidy, mbona mnairudisha tena, na tuliwaambia muitoe.
Also subsidy ilirudi.
Yes, imerudishwa. Ndio maana bei ikashuka kwa ile kobole kobole uliyoona hapo awali.
Imeshuka kwa kobole kweli ama shilingi 1 na shilingi 2? Shuaib Ali.
Imeshuka kwa kobole na dizeli.
Hmm. Hmm.
Unajua
Nakumbuka the first month petrol ilibaki pale pale.
kweli
Ilibaki pale pale, lakini diesel na kerosene ndo ilishuka kwa shilingi 2 2. The following month ndo kidogo kukakuwa na afueni kwa watu wa petroli, ni ukweli. Ilishuka kwa shilingi 5 kwa watu wa petroli na ikashuka kwa diesel na kerosene vile vile. Kwa hivyo ni subsidy ilirudishwa.
Kama vile Madina amesema, wafanyabiashara kama wewe ndio mnafahamu mambo kama haya, unaionea kwa mbali
Na akasema kuwa, na pia akasema Rais William Ruto akasema kuwa msijali, si mimi niliwaambia good times are coming. Good times are coming. Tumesikia uchungu kidogo wakati tulikuwa tunaona mafuta inazidi kupanda, lakini msijali, msitie hofu kuwa mafuta itazidi kushuka.
bila shaka.
So hapo ndo wasiwasi ikaanza.
Hapo ndio wasiwasi huanza.
Mhm.
Mwanaidi, wachukulia vipi mambo ya IMF na shinikizo yake?
Kikweli pendekezo lao linaturudisha enzi za ukoloni.
Mhm.
Wajua, wengi wanajiuliza, ina maana hatukujikomboa? Na rais wetu kuanzia mwanzo anaonyesha kuwa yeye hapangwi. Mbona anaruhusu IMF impange?
Mhm.
Kwa sababu ni kama wanatupanga. Rais kurudisha ruzuku hii subsidy ni angalau kuondoa mzigo angalau asilimia kidogo kwa huyu Mkenya wa kawaida, kwa sababu vile alivyotoa hii ruzuku, bila shaka bei ya bidhaa ilipanda, na bei ya mafuta ikipanda, bidhaa zote zinapanda. Sasa hawa ambao wametukopesha wanaonyesha dhahiri kuwa sisi ndo tunawapanga jamani, kwa sababu sisi ndo tumewafadhili.
Ndio.
Sasa sijui Sisi wa Kenya tutafsiri vipi jambo kama hili? Ina maana bado tunatawaliwa na watu wa nje.
Naam.
Ni kama kweli hatujapata uhuru kikweli.
Naam. Na mara mingi Rais William Ruto,
Na nini inawapa nguvu ya kutupanga kiasi kile?
naam, Inachowapa nguvu Madina ni kutupatia deni ya mabilioni, na umekwenda kule ukisema kwamba unakwenda kutafutia Wakenya kazi.
Ehe.
Unajua kama rais wetu kila mara akikwenda katika nchi za nje tunajua anakwenda kutafutia Kenya kazi. Akisema nimeenda huko nimetafuta nafasi 2000 ya kazi 1 2 3 1 2 3, kumbe amekwenda kukutana na washikadau wa IMF. Amekwenda kukutana na washikadau wa IMF. Wameketi chini wamezungumza walivyozungumza, alafu tunakupatia bilioni hizi, lakini masharti yetu ni haya. These are our conditions.
Ina maana kuwa rais alikubali hayo masharti, alafu baadaye alikubali, ndio maana alikuja akaondoa ile subsidy.
Naam. Hapo awali alikubali. Ndio.
Sasa akaondoa.
Baada ya muda pressure ya Kenya, maandamano yaliyokuwa, mambo mengi yalifanyika hapa majuzi kama unavyojua, Wakenya wakapiga kelele, wakalalamika walivyolalamika, alafu ndo subsidy ikarejeshwa tena.
But what changed? Kwa sababu, yes, what changed?
What changed? What changed was
What changed? Nauliza, unajua kwa nini? Kwa sababu nakumbuka Rais William Ruto alisema the reason why anatutoza ushuru nyingi sisi kama Wakenya ni kuhakikisha kuwa anaepukana na suala la kukopa. Ushuru nayo tunalipa, hatujakataa. Kukopa nayo ashakopa before, kwa sababu ako uongozini for what almost one year and a half, ambapo kuna zile pesa tayari ashakopa, na saizi IMF bado wanataka kumwongezea pesa zingine.
Naam.
Ushaelewa? Na sisi bado tunazidi kutozwa ushuru left, right and center everywhere. Kila kitu saizi ni ushuru, ushuru, ushuru. Sawa? So why ni nini haswa kinaendelea hapa kwamba saa hizi bado sisi sasa tunafaa like maisha yetu inafaa kupanda juu zaidi kuhakikisha kuwa tunawafurahisha hawa wafadhili wetu. At the same time sisi bado tunaumia kwa kuwa tunatozwa ushuru nyingi. So it does not make sense.
Unajua, mi nadhani kauli yao IMF inatuonyesha sisi hamna uhuru wa kujitawala.
Naam.
Sisi ndio tunawatawala, lakini tukiwa kando. Sisi ndio tunaamrisha, sisi ndio tunawapanga vile tunavyoona sawa, kwa sababu sisi ndio tumewafadhili, tunawadai.
Naam. Naam.
Na mimi nalaumu viongozi, si hata Ruto peke yake, bali viongozi wote waliomtangulia, kwa sababu wao haujui ni nini haswa walikaa chini wakakubaliana.
Naam.
Kwa sababu ukiangalia mambo yanavyokuwa na sasa, hapo unaweza jumuisha mambo mengi kuhusu kubinafsisha makampuni, kuhusu sijui mambo gani. Sasa
Kuuza kina KICC.
Labda ilivishwa na IMF.
huwezi jua, kwa sababu ni kama kwa sababu rais amekiuka ile mkataba wao, ndio maana wamejitokeza kusema.
Hatuna habari. Naam.
Sasa mimi najiuliza ni mangapi ambao hawatuambii katika ule mkataba. Tumejua limoja, hilo ndo waliafikiana. Hayo mengine ambayo hatuyajui ni mambo gani? Sasa hapa wajua sisi wa Kenya sasa, mimi kwa maoni yangu naanza kupatwa na hofu, sijui nini ambacho walikaa chini wakaafikiana.
Wakazungumzia. Kwa hivyo ajenda za serikali kama SHIF ile ya afya, NHIF pia kuongezwa, labda housing levy pia kuongezwa. Kwa hivyo yaweza kuwa pia inahusiana na IMF.
Si rais.
Ni njia za kutafuta pesa ambazo labda walikuwa wameshapangiwa.
Labda ni hivyo pia.
Walikuwa wameshapangiwa labda.
Labda huenda
Yeah, kwa sababu ndo taswira ambayo sisi sasa tunapata. Kwa sababu ina maana kuwa hizi projects zote ambazo zimepangwa tena kwa haraka sana without kama ile public participation ambayo tunaongelea kila saa, ni kwa sababu pia yeye anapata pressure upande mwingine. That's the reason why tunamuona rais wetu William Ruto anakasirika sana wakati ambapo hizi miradi zake zinazidi kupingwa, kwa sababu this is the only source of money.
Naam.
Hapa ndo anafaa kutoa hizi pesa ambazo nyinyi kama Wakenya mnamzuia, mnamweka katika hali ngumu sana.
Kabisa. Alipopata pressure, alipopata akaketi chini na idara ya mahakama, wapitishe haraka haraka tayari.
Akawambia please, please my people, please. Mnaniweka matatani.
Lakini mi nadhani kauli yao yani inafaa itafsiriwe kwa njia tofauti, kwa sababu yani ni kauli moja lakini ina maana nyingi sana. Wajua, wameonyesha kuwa rais wenyu tunampanga, sisi ndo tunamshurutisha na tulimshurutisha akakiuka.
But siku zote Madina, mimi kama mimi ndo mfadhili wako, lazima You know?
Lakini mimi nalaumu viongozi wote waliotangulia kwa sababu tangu tupate uhuru, mbona waliruhusu hawa wakoloni? Unajua kitu ambacho Waafrika wengi walifanya, huyu mkoloni tulisahau vile walivyotesa mababu zetu, tukawafanya marafiki, tukawafanya washirika katika mabiashara, tukawaruhusu lugha zao zitawale kizazi chetu, kwa sababu ukiangalia nchi ambayo ilikoloniwa na Wafaransa wanaongea Kifaransa, sisi tulitawaliwa na wazungu Kizungu.
English.
Ehe. Sasa nadhani tulikosea kuanzia mwanzo. Wakati ambapo tulijikomboa, tungejikomboa kikweli, kama vile nawashukuru sana Watanzania, lakini pia nao sasa hivi unaona ni kama wana
Kiingereza kimeingia.
Lakini wanasema siku zote, si mimi nasema, watu husema pesa sabuni ya roho.
Na kuchanganya kwanza.
Si mimi, wanasema pesa sabuni ya roho.
Rais akikwenda kule wajua azungumza kwa niaba yake ya Wakenya. Kwa hivyo haitasemekana ati ni rais alichukua. La, ni Kenya ilichukua.
Unajua hii kauli inazua swali lingine. Hizi ziara zote jamani, alienda afikiana nini nao?
Lakini yeye kushuka chini kiasi hivi sasa, kwa mfano tuangalie pia the positive side, ni kuwa Rais William Ruto pia ameona Wakenya wanaumia.
Na unajua
Kweli.
Wakenya wanaumia.
Baada ya maamuzi ya nani?
That's the maamuzi ilikuwa yake. Unajua kila siku mtu anafanyanga makosa tena anajirudia, anajiangalia, anasema by the way, hizi promises ambazo nilikuwa nimewapatia Wakenya, ngoja ngoja Shuaib Ali.
angewaambia basi huko
Sasa hizi ndo anajirudia kiasi, anasema wacha nijaribu hii mafuta niwapunguzie, labda ndo gharama ya maisha ishuke. Akona ile huruma kidogo pia, anasema hizi decisions labda nilizifanya wakati ambapo sikukuwa na options nyingi sana labda. So sahii anajirudia kiasi, anasema lakini Wakenya wangu wanaumia.
wamerudi Kenya.
Lakini wewe kama kiongozi Ramla, unafaa ufikirie mara 100 kabla ya kufanya maamuzi, kwa sababu maamuzi kama haya yani ni maamuzi ambayo alifanya labda kwa sababu ya hali ilivyo, kwa sababu alikuwa anataka zile pesa apewe, lakini haya maamuzi, tangu afanye haya maamuzi yametugandamiza kiasi gani?
Hata kiongozi anafanya makosa mama. Kubwa sana, lakini anakubaliwa kujirudia.
Lakini sasa mkataba ushatia saini, ulipe ama urudishe, uondoe ruzuku.
Shakusha, lakini tuelewane nini?
Labda siku za hivi karibuni atakuja atuambie nilifanya ABC, sasa niko mahali hapa na hapa, Wakenya mnielewe, lakini mimi si ati nilikuwa nataka, unajua, labda
Haya. 1 2 3 imefanyika. Tufanye hivi.
Jamani, kama rais uwe hivyo.
atajieleza.
Lakini kumbukeni hii deni si ati ni ya Rais William Ruto peke yake.
Ni ya Wakenya.
Si ati si ya Wakenya.
Yeah.
Hii deni ni kwanza serikali ya Moi. Tuelewane vizuri.
Lakini katika serikali ya Moi si ruzuku ilikuwa, serikali ya Uhuru.
Naam. Na ilikuwa same same, serikali ya Kibaki same same.
Ina maana maamuzi haya ya kuondoa ruzuku nani aliyafanya?
Hao watu hawatutakii.
Kwa IMF mara mingi IMF tangia Rais Moi, Rais Kibaki, Rais nani, rais nani huwa waja na hii sana sana wakataza ruzuku.
Hao watu hawatutakii.
Wakati wa Kibaki ruzuku haikuwa muda mrefu, kwa sababu wakati wa Kibaki hali ilikuwa si mbaya sana. Dola ilikuwa afadhali 60 70 60 70. Sasa hivi dola imepiga 100 inaelekea 160. 160 ndio kidogo pale wasiwasi imeanza kuingia IMF. Hapa tutalipwa lini hapa? Maana yule rais aliyeondoka pia kama walivyosema serikali ya Kenya Kwanza walipata empty coffers. So you don't know who is telling the truth. Hiyo ndio shida yetu kama Wakenya. Hatujui nani anasema ukweli.
Wacha tuwape wasikilizaji nafasi watueleze kwanza maoni yao kuhusu kauli ya IMF. Wao kukasirika kisa na maana rais wetu ametuondolea, amerudisha ile ruzuku ambayo imesaidia kupunguza bei ya mafuta.
Naam.
Mimi naona bado tunatawaliwa na wakoloni kwa njia moja au nyingine.
Lakini mimi naona pia rais amegutuka hivi sasa na ndo ameamka anasema Wakenya wangu by the way, hao ambao walinichagua wanaumia.
Ndiye ameamuka usingizini kidogo, wanaumia.
Ya Rabbi, wacha niwasaidie kiasi.
Wacha niwasaidie. Lakini kuna kauli Madina ameongea kuhusiana na tunaongea lugha ya wakoloni. Ukiangalia Africa population zinaendelea kula Ivory Coast. Unajua kumezeta wanaongea lugha gani? Ufaransa, Kifaransa.
Faransa.
Kweli tulikosea kuanzia mwanzo.
Hawaongei Kiingereza wala Kiswahili.
Unajua wakati ambapo tulijikomboa tungejikomboa 100%. Lakini ni kama tulijikomboa, unajua ukila na mjinga, kula na mjinga, yani ule na mjinga bila kumshika mkono.
Kipofu.
Sasa nadhani hivyo ndio walifanya. Tumejiondoa, lakini wakatafuta mbinu ya kututawala wakiwa katika nchi zao.
Tuko tu bado.
Hiyo ndio tofauti tu.
Naam. Bila shaka. Nafasi yako msikilizaji, namba yangu ya simu 0727444454 0738648881, SMS moja mfupi nitumie kwa namba hizo hizo msikilizaji. IQRAFM, halo.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu sana.
Waalaikum salam.
Naam, Idi Wandera kutoka Tanzania.
Naam, Idi Wandera.
Karibu.
Naam, sasa mimi nasema hivi, tutakubaliana sana na nini na Madina, sababu nakumbuka wakati wa Moi hao jamaa walikuja na masharti zao za kutaka kunini kuanzisha ushoga hapa.
Ndio. Ndio.
Moi akakataa hiyo sharti zao na tukakaa bila kupewa hiyo nini, inasemekana msaada, sijui mara ni mkopo.
Naam.
Tulikaa mpaka tukajimudu, unaona, na hakuna kitu chochote kilifanyika.
Naam.
Hata tulikaa, walikataa kutupatia na tukakaa hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa siwezi kubaliana. Hii imekuja baadaye, baada ya Moi kutoka kidogo, sasa labda Kibaki na wengine ndio walianza tena kufuata, lakini kwa yule nyuma kidogo Moi alikataa hiyo masharti yao, unaona na mimi ningeomba rais hata Ruto asingekubaliana na hayo masharti yao jamaa, kwa sababu hao jamaa masharti yao ni ya kukandamiza na kufurahisha watu ndio hata zinawasaidia.
Kuchukua sasa. Naam. Naam. Naam.
Unaona hata huko Uganda wameenda na hiyo masharti yao. Uganda pia wamekataa, na Uganda wanaendelea wanajimudu tu na nini bila kupewa.
Na maisha yanaendelea tu. Naam.
Unaona sasa, unajua hiyo rais mwenyewe anajitia kitambi kukubaliana na masharti yao. Mimi naona asiwekelee sana hao watu, kwa sababu hakuna faida wanafanya isipokuwa ni kukandamiza watu.
Naam.
Shukrani.
Shukran, shukran sana kwa hilo Idi Wandera. Idi Wandera anahoji baadhi ya masharti ambayo pia hii IMF huleta mara mingi, hii IMF huleta ni pia kukubalisha ushoga katika nchi yako.
Nampongeza sana Yoweri Museveni, alikataa na akakataa.
Naam.
Hapa nchini pia rais wetu tulimwona anajitokeza anasema hawezi kubali kwa sababu jambo hili linakiuka katiba. Lakini ukiangalia, hebu angalia, mashoga wameruhusiwa kubuni vikundi mbalimbali vya kujitetea.
Naam.
Ehe. Sasa mtaruhusu vipi hawa watu?
Naam.
Sawa, mnapinga, mnasema haifai, lakini mtawaruhusu vipi wawe na vikundi vyao vya kujitetea?
Ndio.
Ina maana mmewaruhusu, lakini hamjatangaza rasmi mmewaruhusu.
Yaani mmewaruhusu lakini chini chini.
Chini chini kweli.
Mnafurahisha, mnafurahisha, alafu hapa Kenya mnasema vitu kama hizi hatukubali.
Ehe.
Sijui Kenya ni nchi ya dini.
Lakini kama hatukubali, mbona mahakama iliwapa nafasi ama fursa ya kubuni vikundi kama hivi?
Naam.
Sasa hapa ndo tunaingiwa na wasiwasi zaidi, hatujui ni yepi ambao mengine ambayo yatatuumiza kwa njia moja yamekubalika huku katika mikataba ambayo ilitiwa saini.
Naam. Naam.
Kisa na maana tu tunataka pesa, na ndio maana wajua mbona wengi wanaangamia kwa sababu ya kupenda pesa.
Naam.
Ukipenda pesa unaweza fanya chochote ili pesa zile uzipate, na tunaona mambo kama hayo yameangamiza viongozi wengi, yameangamiza watu wengi.
Naam. Naam.
Sasa sijui vipi, lakini nadhani kuna hitaji la rais ajitokeze afafanue zaidi kuhusu hali hii, kwa sababu mwisho wa siku sisi wa Kenya nadhani tutazidi kuangamia.
Naam. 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 Ndio. Ndio. Bila shaka, maana mara mingi huwa ni lazima Wakenya tuweze kuwa makini, maana haya masharti ambayo huwekwa kwa ajili ya kupewa fedha mara mingi huwa yanakinzana na hiyo, lakini kama alivyosema Idi Wandera, hata ukinyimwa maisha inaendelea tu, life continues.
Wasikubali masharti kweli.
Sidhani kama ni lazima, yani tuko katika hali mahututi tunahitaji sana pesa hizi. Kama masharti yenyewe wewe unaona haifikiani na malengo yako na ile dini yako pamoja na hali yako kama taifa la Kenya, basi achana na deni hilo.
Unajua mimi kitu kinanishangaza, mbona wanakasirika? Na ukumbuke hii ruzuku itatu punguzia mzigo fulani. Kama kweli wanatujali, mbona wakasirike?
Mbona wanakasirika na kuwa wakali kuturushia maneno hapa.
Kuwa wakali?
Tupokee simu nyingine. IQRAFM, halo.
Halo Shoaib, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa barakatuh. Karibu sana bin Juma.
Asante. Mimi kuingilia kwenye hii mada,
Naam.
wajua nchi yoyote ambayo haina ile ni stability ya kitu yoyote, IMF inapenda sana nchi kama hiyo, because hiyo ndio nchi ambayo wao wanaweza kucontrol vile wao wanataka, because they get the minerals and everything which comes from those countries.
Naam. Ndio.
Unaona ya?
Aha.
Sasa unaona kama sisi, hebu jiulize tu, how many raw materials does our country shift from here to nini, to the east ama to the west?
Naam.
Yeah? Ni nyingi sana. And then wao wakitoa hizo vitu wakisha kwenda kutengeza, when they want to bring to our country, tunanunua na bei ya juu sana.
Ndio. Ndio. Naam.
Na kumbuka hizo vitu zote si tushatozwa kodi, tushatozwa na kila kitu, lakini when they come in The price is high na kila kitu iko sawa.
Naam. Mhm. Naam.
Unaona?
Mhm.
Sasa our problem is that nani anaangalia vitu kama hizi?
Naam.
Kuna hii G77, sijui kama umesikia.
Ndio, ndio.
Yeah, hii G77 hata Museveni amefanywa za chairperson nafikiria.
Mhm. Mhm. Ndio.
Yeah, amechaguliwa yeye ndio msimamizi wa Afrika nzima.
Ndio.
Na is the first nini chair ambayo amekalia katika toka iko found until now.
Mhm.
Ushaona?
Ndio.
Kwa nini Africans waseme na manchi zingine zote zile nchi ambazo zinadidimizwa ambazo ziko colonized by these people, wakaamua wao waungane wakuwe nchi karibu 134 kwa sababu zile vitu zao zinatolewa na kila kitu zinapelekwa Ulaya, they don't get the benefit of all that they getting, is just wao wanatozwa nini pesa mingi sana kila kikopa na nchi haziendelei.
Mhm. Naam. Mhm. Ndio. Naam. Mhm.
Sasa wakakubali kwa wao wakutane, waungane, wakuwe na kitu kimoja kikubwa, ili hali wa control the economy of their nini, their countries.
Naam. Mhm. Mhm.
Unaona?
Ndio.
Sijui kama Kenya tuko ndani kwa hii,
Tuko ndani, naam, tuko ndani ya G77, tuko.
tuko ndani, si ndio?
Naam, naam.
Na sasa kama tuko ndani, kwa nini mpaka saa hizi, kama ukweli hiyo ndo suluhu, hiyo G77 ndio suluhu yetu sisi wote, si ndio?
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa nini hatuwezi kufanya biashara na hizi nchi zetu sisi peke yetu, tukawachana na hizo nchi zao?
Naam. Mhm. Ndio.
Ushaona?
Aha.
Yaani wewe kama mimi ni mkazi wa Mombasa na wewe ni mkazi wa Nairobi, mwingine ni hivi na kule, si ndio?
Ndio. Mhm. Naam.
Na tushaona kwa watu fulani wanatuonea, hawafai, si ndio?
Mhm. Naam. Mhm.
Sasa kwa nini mimi na wewe hatuelewani? Kama mimi natoa samaki kwangu na wewe unalima viazi, kwa hivyo kwa nini mimi nisinunue kutoka kwako na wewe ununue kutoka kwangu?
Mhm. Naam. Mhm. Kweli.
Alafu hizi pesa tu tunazicirculate hapa, you get me?
Naam. Mhm. Ndio.
Sasa hii ndio idea ambayo mi nafikiria G77 they have to come up with things.
Mhm.
Unaona, sisi tumekuwa tukisomesha watoto wetu, ushafahamu, lakini sio watoto wanasoma ati kubenefit katika nchi yetu.
Naam. Mhm. Mhm. Ndio. Naam.
Tunasomesha hawa watoto alafu wanachukuliwa wanapelekwa nchi za nje, wanalipwa vizuri kule, alafu wanakaa kule ndo wana grow this nini economy ya hiyo nchi, kwao kumedidimia.
Mhm. Mhm. Ndio.
Ushaona?
Ndio.
Kwa hivyo mimi nikafikiria kama serikali ya Kenya kweli inafikiria sawasawa, watoto wale wamesoma engineering, watoto wale wamesomea nini political science vizuri, watoto wale wamesomea architecture na all these kind of things, wamepata diplomas zao na kila kitu, PhD zao.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
I think they have to look for a way ya kuweza kupatia wao kazi hapa ndani ya nchi than them getting out to go to look for a job outside.
Naam. Naam. Mhm. Naam.
Hii itatengeza economy ya nchi na hawa watu wako hivyo katika nchi zao, eh?
Mhm. Naam.
Shuaibu, wewe fikiria ukiwa unatoa nini dhahabu hapa, alafu unatoa na almasi hapa Kenya hii, unatoa chuma ndani ya nchi yetu Afrika, unatoa zile rupees na kila kitu, lakini hatuzi process sisi hapa, zile zote tunazisafirisha nje, zinakwenda zinatengezwa kule, zinafanywa kila kitu, zinakatwa, zinatiwa nini, alafu ukisikia katika kama ile 12 carat ya diamond, ukiwa unataka kununua for engagement ya binti umempenda na kila kitu, kumuoa, kumengage na kila kitu is over 1 million.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Unaona?
Mhm.
Sasa wewe niambie, ikikuwa hapa na kila kitu vile imetolewa hapa na itengezewe hapa, do you think it will cost that price?
Naam. Mhm. Naam.
Can never.
Haiwezi.
Lakini huko ni wale watu wana afford huko ni wale watu wako katika Hollywood na wako na kazi nzuri nzuri.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo mimi nafikiria rais wetu kitu anafaa kufanya sana sana hapa, kwanza atoe watu wasomi katika hii nchi na wawape watu ambao ni wasomi vizuri katika nchi yake kazi hapa hapa, ushafahamu, na wajaribu kujaribu kuonesha yani counties zinaweza kuzalisha nini na tunaweza kuexchange namna gani hizi counties kutoka sisi kwa sisi bidhaa ambazo tunaweza kuzinunua baina yetu, ushaona, kuliko kutoa vitu nje alafu zinaingia zinakuwa price tofauti na vitu zenyewe sisi tuko nazo hapa na tunaweza kufanya.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Hii itatufanyia sisi economy yetu grow, GDP yetu itaenda juu na hatutakuwa na shida tena kujaribu kupigia watu wengine magoti.
Naam. Mhm. Naam.
Ushaona?
Mhm.
Mwisho kumalizia tu, Shuaib Ali, kuna mtu mmoja wallahi ndani ya hii dunia, mashallah, amefanya community yake leo, eh?
Ndio. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Mashallah, huyu mtu akishuka ndege katika kiwanja yoyote katika hii dunia
Mhm. Naam.
anaitwa your honorable, yani ni mtu mkubwa yani.
Mhm. Naam.
Ushafahamu, hana nchi, hafanyi kazi na serikali.
Mhm. Naam.
Yani kitu amefanya ni hospitali amezitengeza katika hizi ardhi, ni community yake ameinua juu katika economy mzuri.
Mhm. Mhm. Naam.
Na ni nani huyu mtu?
Mhm.
Aga Khan.
Naam.
Ushafahamu, an individual person, somebody a businessman, lakini akiingia katika nchi lazima apokelewe na rais ama mfalme.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Lakini kwa nini rais kama wetu na rais wa nchi zingine za hii dunia, they cannot, hawezi kuinua community zao?
Naam. Mhm. Naam.
Wa kile community inalia kila leo, wananchi wao wanalia kila leo, na huyu ni mtu tu individual tu, hana nchi, anaweza kufanya hivyo.
Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Wewe umepewa nchi, you cannot even what.
Mhm.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana kwa hilo Bin Juma.
Mhm.
Bin Juma anazungumza kuhusiana na nchi ambazo ziko katika group 77. Hizi ni nchi 77 ambazo zilikuwa zimetia saini kuweza kuzungumzia mambo mengi.
Mhm. Naam.
Kunradhi, ni nchi 134 ambazo zimetia saini kuweza kufanya biashara baina yao, lakini bado haija materialize kwa mambo muhimu kama vile kuchukua deni.
Mm. Mm. Yaani kulingana na Bin Juma anasema kuwa kuna hitaji la sisi Kenya tutafute mbinu mbadala za kujitegemea, na tukimudu kutafuta mbinu za kujitegemea tutamudu kuepuka mambo kama hayo ambayo yanafanyika hivi sasa.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Aibu ndogo ndogo bana.
Mm.
Tunapitia aibu ndogo ndogo bana. Unapiga magoti mtu yote.
Nampongeza sana hayati marehemu Magufuli.
Mhm. Naam.
Yeye alikuwa anatengeza mbinu mbadala za kujitegemea na alikuwa hataki mikopo, ndio maana alikuwa hapendwi sana na watu wa nje wale,
Mhm. Mhm. Bila shaka. Mhm.
Mm.
Mhm.
lakini alimudu kuongoza taifa lake vyema.
Naam.
Lakini watu wazuri sijui mbona hawaishi miaka mirefu.
Mhm. IQRAFM, hala.
Shukran sana Shuaib Ali, shukran sana Ramla, shukran sana Madina.
Naam.
Mm.
Kwenu salamu kwa Wakenya wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ni salamu kwenu Wakenya. Huyu ni Abu Muhammad. Mimi sina maneno mingi, lakini nataka nianze hapo.
Mm.
Mara nyingi unaimba sisi tuko uhuru.
Mhm. Naam.
Waafrika wanasema sisi tuko uhuru, tumepigana na ukoloni, tumeondoa ukoloni.
Mhm. Naam. Mhm.
Lakini suala ya kweli kweli, sisi tuko na uhuru.
Hamna.
Waafrika wakati wanapigana uhuru wanaimba nalo, ingekuwa wanapigania uhuru ya roho, akili zao, fikra zao, mawazo zao.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Wewe unasema iko na uhuru, sindano mtegezi.
Mhm.
Wewe unasema iko uhuru, nahitaji hawa watu. Wewe unasema iko uhuru, karatasi ya kipande kitaka wao ndio wanakutengezea.
Naam. Mhm. Naam.
Wewe iko na uhuru, wewe iko na uhuru, karatasi ya ma election unatafuta kutoka kwao, unakimbia kwao.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Wewe iko na uhuru? Bongo, acheni kusema uongo.
Mhm. Naam. Mhm.
Sisi tuko ukoloni.
Naam.
Angalia leo Mwafrika akizungumza Shuaib Ali, nikitaka kutia maneno yake nguvu ili watu waamini, anasema kwa kibombo lugha yao.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Nyinyi kwa uhuru kweli?
La.
Wewe umeona siku ya sherehe, siku ya sherehe yetu ya Afrika, wazungu wote wanahudhuria hapa na miwani nyeusi, alafu na kucheka wakati unaimba tuko uhuru, tumepigana na ukoloni, na wao wanakusikia, ndio wanatukazia kila kitu.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Angalia Shuaib Ali, ngozi unanunua hapa kwetu, ngozi ya mbuzi ama ya ng'ombe kwa shilingi 150, wanapeleka kwao, wanatengeza, sio ngozi ile ile, ngozi ile anarudisha hapo ni hela elfu sijui ngapi.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Nyinyi kwa uhuru kweli?
La.
Jamani, chunga sana hii maneno, hatujui tunasema nini, hatujui tunasema nini jamani, tunaimba hatujui tunaimba nini.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Hii iko uhuru.
Mhm. Naam.
Wao waliondoka kimili, lakini kifikra bado wao wanatawala bado.
Mhm. Naam. Mhm.
Angalia mmoja wetu ikiwa anafahamu anatumia huyu ambaye hafahamu kitu, unakuua, unafunga, anateswa, unasema iko na uhuru.
Naam. Mhm.
Uhuru gani sisi tuko naye?
Naam.
Watu hawezi tengeza sindano, watu hawezi tengeza lolote, eh?
Mhm. Mhm.
Kila kitaka daktari hatuna, Kidogo hivi India, sijui wapi. Hata daktari ya kutibu hatuna jamani.
Naam.
Anasema alafu naimba uhuru. Wacheni uongo na Mwenyezi Mungu aongoze wa Kenya.
Amin.
Shukrani sana. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee wetu Abu Muhammad anakataa katakata, anasema sisi bado hatuna uhuru.
Nadhani hii lawama labda tuwape wale watangulizi wa awali kama ni viongozi, kwa sababu hao ndo wangetengeneza structure ambayo ingetusaidia hadi leo.
Naam. Naam.
Lakini tulijikomboa wakati ule, lakini wao wenyewe wakajirudisha katika ukoloni.
Naam. Tuko pale pale tu, tujasonga tu, yani sisi ni Wakenya
Tofauti ni wakoloni walirudi katika nchi zao, lakini wanatuongoza.
Wanavyotaka wao tena. Haya, IQRAFM, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu sana.
Waalaikum salam.
Ramadhani Moffat huyu.
Naam, Sheikh Ramadhan, karibu.
Mimi kwanza napongeza kipindi na pia kwanza nakumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamsha.
Naam. Naam.
Hiyo ni neema kubwa kwetu sisi sote ambayo tuko hai leo.
Naam.
Pia mimi Kenya naweza kuchangia maneno mawili hapo ni kwamba
Ndio.
nchi yetu ya Kenya sisi tukizaliwa tulipata kwamba uhuru umepatikana katika nchi hii, lakini uhuru huu ulipatikana kwa viongozi wale waliotangulia kuingia katika serikali,
Naam. Ndio.
wale wako hai na wale waliotangulia kuondoka, wao ndio walikuweko, ndio walipata uhuru. Lakini sisi tulio mabaki sisi hatuna uhuru, kwa sababu uhuru wetu gani ni nchi yetu sasa saa hii ushuru tunailipia, na ushuru huu hatujui inaenda kivipi.
Naam. Naam.
Mambo ikija ndani ya nchi sisi tunafichwa, hatuwezi kuonyesha kwamba imeenda hivi, imeenda hivi, imeenda hivi.
Naam. Naam.
Na mahakama zetu maneno ikifika kule inapotezewa njiani, hatujawahi kupata ukweli. Sisi tunaishi hivyo, tunakuwa sasa ni kama tumefunikwa na sufuria, tuko ndani ya ile kama maji imefunikwa, sasa ijui iko wapi.
Naam. Naam.
Sasa kwa hivyo tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupatia uhai na uhuru tutakuja kuupata wakati wa mwisho.
Naam.
Kwa hivyo hata ndugu zangu hao wamechangia, wametoa maoni.
Ndio.
Hiyo ndio ukweli wa mambo, kama vile Muhammad anasema uhuru hakuna. Sisi sote tuko chini ya ukandamizaji mpaka wakati huo akina Bili Jumaa yule anaongea.
Naam.
Kwa hivyo ukweli ni kwamba sisi uhuru wetu tutakuja kuupata ya Umar Kiyama.
Naam.
Hapo kwa Mwenyezi Mungu ndio tutadai kule mbele, ikiwa tutanusurika katika kupata ile neema, tuingie katika neema ya Mungu.
Naam. Ndio.
Lakini nao pia tukikosea hapa, basi pale tumepotea kabisa. Sasa sisi ndio tutaingia ukoloni mkali zaidi siku hiyo ya Kiyama, kwa sababu hapo tutaenda jehanamu tupigwe na ule Ibilisi.
Naam. Shukrani sana kwa naam.
Lakini tunaomba Mwenyezi Mungu atunusuru inshallah.
Shukrani sana kwa hilo ndugu yetu Ramadhan Moffat akizungumza kusema kwamba kweli hatuna uhuru. Waliokuwa na uhuru ni wale walikuwa mbele yetu wakiongozwa na kina Rais hayati Jomo Kenyatta na Daniel Toroitich arap Moi. Haya msikilizaji, nikiendelea kupokea maoni yako, imegonga dakika 50 msikilizaji, baada ya saa 3. Ningependa kukatiza mada. Kuna jambo ambalo laendelea na nadhani laendelea kuleta shida. Sasa imeshaenea ugonjwa huu katika eneo la Mombasa, inajulikana kama red eye ama pink eye.
Nimeona TikTok nikadhani labda ni filter.
Ndio? Na ipo mwana
Ni filter.
Kumbe ni kweli.
ipo bana, ipo naam. Sijui mbona ilikuwa iko Tanzania kwanza, alafu kidogo kidogo ishafika pwani mwa Kenya. Jana kuna daktari mmoja alihojiwa na baadhi ya wanahabari akazungumza akasema hii ni hatari kwa maisha ya binadamu, maana ikiangamiza macho utabaki na nini?
Aha.
Macho ni chombo muhimu sana.
Mama ya.
Neema kubwa.
Sasa ni neema kubwa sana. Sasa ukiipoteza itakuwa ni hatari. Kwa hivyo anasema kama iwapo ni hatua zichukuliwe tena kwa mapema, tusingoje isambae Kenya mzima afu tuanze tena kufungiana fungiana.
So ni outbreak, ugonjwa wa macho.
Naam, hiyo ni outbreak kule pwani kule Mombasa ndio imeanza.
Ala, Mungu atunusuru jamani.
Sijui kuna nini bwana. Mungu atunusuru tu bwana. Ni hatari. Naam.
Awasahilishie na ajalie isisambae Kenya nzima. Kwa sababu umeona jicho la lekundu, ukilala ukiamka limefura hata huwezi.
Naam. Naam. Limefura bana. Naam, limefura.
Nani mnaambukizana
Ina spread,
Inaambukiza.
ukiangalia mtu basi.
inaambukizika. Angalia mtu labda. I think ukiketi na mtu sana, ukitangamana na watu wenye ugonjwa huu ndo utaipata pia.
Kweli, maybe maji maji yale ya kupate.
Ukitangamana mara nyingi.
Nauliza kwa sababu unakumbuka tukiwa wadogo kulikuwa na ugonjwa ambayo walikuwa nasema ukiangalia mtu sana pia wewe inakupata. Sijui kama mnaikumbuka.
Ama ni kuhusu ile, nakumbuka wale walikuwa wanalipwa 7,000.
Naam. Nadhani wacha tupokee simu hii. Nilikuwa nataka kuongezea nadhani kuhusiana na kauli kama hii. Naam, IQRAFM, halo.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam bin Juma.
Hapo ni kweli hiyo rate high.
Naam. Ehe.
Yeah, it's true. Kwanza unajua kitu si ati imekuja sasa.
Naam. Ndio.
You get me?
Ndio.
Hii kitu ilipatikana mmoja katika marafiki zangu tuko nayo Mombasa.
Mhm. Mhm. Naam, naam.
That was about 2015 hapo.
Mhm.
Unajua?
Ndio.
Tulikuwa tumekwenda kuogelea hapo, lakini swimming pool hapo karibu ya Mamba Village.
Mhm. Naam.
Kulikuwa hapo na nini mahali ya kidimbwi tu cha swimming pool na kila kitu, tulikuwa tumepeleka watoto.
Mhm. Mhm. Ndio, ndio. Mhm.
Mshana.
Ndio.
Sasa sisi tukasema acha tujienjoy pia sisi.
Mhm.
Mshana.
Mhm.
Sasa lakini kutoka